Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa watu wa ODM. Ikuwe ni member, ikuwe ni supporter, ikuwe ni leader wa ODM. Hii pool ni yenyu. Hii pool inaenda kwa watu wa ODM. Watu wengi waulizanga, watu wengi wana blame Ruto, ni Ruto ndio anagawa ODM. Watu wengi tena watu wa one term wana blame Ruto, wanasema Ruto ndio anagawa ODM. No, hata opposition United wanasema Ruto ndio anagawa ODM. Hata kina Sifuna wanasemanga Ruto ndio anagawa ODM. Wacha leo nikwambia kina nani anagawa ODM. Nataka kuambia kama itakuudhi akuudhi. Number one, mtu ya kwanza anagawa ODM, au mtu amegawa ODM, au mtu amepea ODM imekuwa hivi. Mama Ida na familia yake. Take it to the bank. Mama Ida na familia yake. Hiyo ni number one wa kugawa ODM au kupea ODM iko bila iko sahihi. Take it to the bank near you. Huyo ndio mtu ya kwanza kugawa ODM au kupea ODM igawanyike. Mama Ida na familia yake. Nikisema Mama Ida na familia yake, yeye na Winnie na Rosemary na Raila Junior. Plus ongeza Ruth imeongezeka hapo ndani. Number 2, Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta anagawa ODM. Na nitakueleza one by one kwa nini hao. Uhuru Muigai Kenyatta anagawa ODM. Na watu wataki kusema, watu wa one term wataki kusema kwa sababu huyu sahii wana sponsor au rally zao. Nakwambia au nagawa ODM. Mtu ya mwisho kugawa ODM ambao watu wa one term wanasema sana na watu wa ODM pia hawataki kusema, watu wa ODM wengine hawataki kusema. Ruto. Ruto anagawa ODM. Hata kama tuko na yeye kwa broad based government, Ruto anagawa ODM. Ruto anagawa ODM. Wale ambao wana support Ruto, wa support Ruto, mimi naeleza ukweli vile iko. Hakuna haja kuficha kitu. So nitawaleta one by one kwa nini nasema huyu anagawa na kwa nini anagawa. Nawaeleza one by one au wote nimetaja au watu watatu. Na bila kuogopa. Kwa sababu ukiogopa huwezi sema ukweli. Ukiogopa huwezi sema ukweli. Number one, nilianza na Mama Ida. Mama Ida anagawa ODM kwa sababu gani? Hizi vitu zote inatendeka. Amenyamaza, hawajaonyesha watu msimamo yao ni wapi. Kama wako na Oburu au kama wako na Oburu, hawajaonyesha hiyo msimamo yao. Hiyo ni number one. Number two, hizi vitu zote inafanyika mbele zao. Hizi vitu zote wanasikia mbele zao. Hizi vitu zote inatendeka mbele zao. Hakuna siku zote tulisikia Mama Ida na Oburu na familia yake wakaita meeting wakasema tunataka kusolve hii problem once and for all. Tukuwe na sauti moja kama watu wa ODM. Sijawahi sikia akisema hivyo. Sijawahi sikia. Ya pili kwa nasema Mama Ida anagawa ODM. Anagawa ODM kwa sababu gani? Ile pale anataka saa ingine Oburu ataki. Hiyo ni namba hiyo ni namba nyingine tena. Kwa nini mimi nasema anagawa ODM? Unajua kwa nini tena anasema anagawa ODM? Oburu ni mtu wa family. Watu wangekuwa watu wa kwanza kusimama na Oburu ni family Oburu, familia yao na family ya Raila. Lakini hao kama Ruth wataki kusimama na yeye. Kama Mama Ida na kina Winnie na Junior wataki kusimama na yeye. Je, wanagawa ODM au wanaunganisha ODM? Hiyo ndio maana nasema Mama Ida na familia yake wanagawa ODM kwa sababu ya character ambao wanaonyesha watu. Kama alikuwa na uwezo wa kuita Sifuna akakanya Sifuna, Sifuna wache matusi wakati Sifuna alikuwa na tusi Junet na Wanga, Sifuna aliwacha na Sifuna alimtii. Kwa nini hawezi waita tena? Waambie tunataka hivi na hivi. Number one. Hiyo ndio maana nasema anagawa ODM. Kuja kwa Uhuru.
Uhuru nagawa ODM kwa sababu ya haya. Uhuru sasa kuna chama yake. Sasa kuna president kwa hiyo chama yake na support. Sasa kwa eneo anatoka hiyo chama. Sio chama anatoka eneo ya Central. Kwa nini Uhuru hataki kuweka Jubilee ikuwe popular kwa Central? Central ishinde DCP. Mbona watu wa Jubilee iko kwa kampu ya Linda Wananchi? Mbona kwa watu wengine wako kwa kampu ya Sifuna? Kama huyu mwanamke naita si something Njoroge na wengine iko chini ya maji. Mbona Sisi Njoroge hii mkutano anaweka sana weke aenda weke Matiang'i. So sponsor Matiang'i ndio president ya Jubilee. Kwani hutaki kumobilize Jubilee kuwe strong Central? Yes, kama wako serious na Matiang'i, kama wako na serious kukuwa president, kama wako na serious, kwa nini Jubilee kuwe strong Central? Wang'ang'ane na DCP. Si DCP ndio na control huko. Wao sasa waona Jubilee members wakaweka marali nyingi nyingi Central hii kumobilize ya Jubilee kuwe strong kama wako serious na Matiang'i. Kwa nini watu wa Jubilee iko kwa mall ya Linda Wananchi? Kwa nini Ruto na sponsor rally ya Linda Wananchi? Akitumia hii something Njoroge, huyu mwanamke nani Njoroge? Eh? Hiyo ndio njia anagawa no ODM. Kwa sababu wako na plan yao. Nyinyi usiingie serikali, nyinyi usikae kwa serikali, ni kitu wamepanga. Haya, Ruto kwa nini nasema Ruto nagawa ODM? Ruto nagawa ODM kwa sababu ya haya. Iko ile because Ruto Raila alituacha kwa ODM, aliwacha kwa broad base. So kuna wale iko broad base kama timu Oburu na sisi. So Ruto angekuwa ako union kwa ODM, angeunganisha ODM, angeambia wacheni hii mambo ni hivi na hivi. Hata kama kina Sifuna wanampinga kwa sababu ya benefit ya mbele. Lakini yeye amewacha hivyo kwa sababu gani? Anataka hivyo ndio ikuwe weak pia, yeye akuwe strong, yeye pia asimamishe watu wake kwa stronghold ya ODM. Kama Ruto atasimamisha watu atasimama watu wa Wasu Nyanza, atasimamisha watu Coast, atasimamisha watu Western. Sio ni kugawa ODM. Na pia kwa nini nasema Ruto nagawa ODM? Ruto nagawa ODM kwa sababu gani? Yeye hataki kina Sifuna kuja pamoja. Akina Sifuna pia hamtaki. Na ni kitu ambayo siasa ni kitu ya kuongea, ni kitu watu nasikizana. Hata unaweza sema bro, iko hivi na hivi na hivi, na iko hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio maana anasema hivyo kwa sababu gani? Kusimamisha watu wake upande wa stronghold ya ODM. Hiyo Ruto anagawa ODM. So watu nagawa ODM ni watu wamekutajia na watu wataka kusema. Kwanza watu wa one talk wataka kusema Uhuru anagawa ODM. Wataki kusikia hiyo.